Ilikuwa inamhusu mchezaji wa klabu ya Young Africans Ibrahim Abdullah maarufu kama Bacca, ambaye yeye ilitangazwa kwamba amefungiwa mechi takriban 5 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Mbeya City Ibrahim Ame. Sawa eh? Yes, rafu ambayo ilionekana kuwa mbaya zaidi na ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji huyo, lakini hakupewa kadi na mwamuzi wa mechi hiyo. Sawa eh? Sasa zilikuwepo adhabu nyingi ambazo zimetangazwa. Moja kati ya adhabu ambayo ilileta mjadala ni hiyo mechi 5. Ukipiga hesabu mechi 5, Nasir, ni kwa Young Africans watakutana na Bacca mpaka mwezi Disemba.
Mpaka mwezi Disemba. Yeah.
Na inaweza ikawa ni mwanzoni mwa Disemba pale. Kwa hiyo inaweza ikawa wanaenda katika mechi na mtani, Bacca ikawa ndio mechi ya pili.
Mechi ya pili vipi?
Inaweza ikawa ni mechi ya pili, si Disemba. Simba na Yanga si wanacheza Disemba. Disemba 13.
Mimi kwa ratiba nilikuwa nayo mechi ya Simba na Yanga ndio itakuwa mechi ya tano.
Itakuwa mechi?
Ya tano. Kwa hiyo adhabu ipo ndani ya
Okay. Yanga itamkosa Bacca katika mechi dhidi ya Simba.
Simba.
Okay, nikafikiri labda ni itakuwa inaanzia pale.
Lakini kuna mkanganyiko wa ratiba. Kuna watu wananiambia hapo katikati kuna ratiba ya mechi ya Namungo. Kama kutakuwa kuna ratiba ya mechi ya Namungo, manake ya Simba ndio itakuwa mechi ya kwanza Bacca kurudi. Lakini kwa ratiba ambayo mimi nimeiona kutoka Tan Football, ndani yake haina, ambayo haina mabadiliko, haina mechi ya Namungo ndani yake.
Ambaye haina mabadiliko.
Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga Bacca ataenda kuikosa.
Okay. Kuhusiana na adhabu hizi, hii adhabu ndio ambayo ilitikisa kidogo na kuleta mijadala, lakini pia adhabu ya waamuzi ambao wapo waamuzi watakosa michezo ya raundi takriban 5, si ndio?
Yeah.
Takriban 5. Sasa tumezungumza na kocha Joseph Kanakamfumu kusikia yeye maoni yake yakoje kuhusiana na adhabu hizi, hasa tukianzia na adhabu ya Bacca.
Kwanza adhabu ya Bacca kila mtu amejadili sana, na mimi nikiangalia jinsi ilivyokuwa situation, mimi nilikuwa naangalia mchezo mzima before, kwa sababu ile picha za marejeo zinaweza kuonesha kwamba mchezaji kafanya kwa makusudi sana, ingawa wakati mimi naangalia mchezo Bacca kuna kipindi kama vile aliteleza, alisukumwa akateleza, of course akarudishia, kwa sababu kitu kilichomhukumu Bacca ni kwamba alikuwa anamwangalia mchezaji usoni na lile teke ilikuwa inaenda mguuni kwa Ame ya inamfanya mchezaji ambaye anapata kadi za njano 4 anasimama mchezo mmoja.
Naam.
Wewe fikiria mchezaji anafanya makosa mara 4 anasimama mechi moja. Of course huyo akafanya kosa hilo, halikuwa hatarishi kivile, pamoja kwamba anasema kuna wengine wanasema ni kosa ambalo limefanya kimpira fulani hivi, lakini ni kosa, huwezi kutetea, ni kosa.
Ndio.
Lakini kwa adhabu ya mechi 5 nadhani imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi kama ashawahi kufanya kosa la namna hiyo akaonywa na hiyo anarudia, basi haistahili kupewa mechi 5. Lakini kama hajawahi kufanya kosa, nadhani itakiwa apumzike mechi 3 kama kanuni ambavyo ilikuwa inasema.
Unadhani kwa mfano kama angekuwa amepewa kadi nyekundu katika mchezo huo kutokana na kosa lile, kamati ingekuja na adhabu kama hii ama wangeacha tu vile? Na bila shaka makosa ya waamuzi ndio ambayo yamemgharimu Bacca.
Ya ishatokea mara nyingi huko nyuma, na mara nyingi mchezaji mfano amepewa kadi nyekundu huwa inakuja adhabu ya kufungiwa mechi 3 na kwa mujibu wa kanuni. Sasa mechi 5 nadhani zimekuwa nyingi zaidi na kwa mara ya kwanza. Mimi sina tatizo na kanuni kama zipo, lakini hizi kanuni ziendelee kufanya kazi kwa sababu ligi ni ndefu. Kwa mchezaji yote ambaye atafanya kitu ambacho ni tofauti, basi ahukumiwe kama alivyohukumiwa Bacca. Kwa hiyo kama ni kanuni, kama zipo kanuni ambazo zinasema mchezaji akifanya kosa kama hili afungiwe mechi 5, basi mimi siwezi nikabisha kwa sababu tayari kanuni zishatengenezwa. Lakini kwangu nadhani haikuwa sahihi kumfungia mechi 5 kama hajawahi kufanya kosa la kwanza.
Naam.
Lakini yote ni yote, nadhani ni funzo kwa wachezaji. Wanatakiwa kuwa makini sana wanapokuwa kwenye makosa haya namna hiyo, makosa ambayo unaona kidogo yanakuwa sio sahihi kwa mchezaji wa aina kaliba kama zile. Kwa hiyo yote ni yote, of course kanuni nazo zinafanya kazi kama zipo.
Una adhabu nyingine yoyote ambayo pengine uliona na wewe ni kama waamuzi waliadhibiwa?
Yes, kwa mwamuzi Mdoe kwa kweli wamemwonea kumfungia. Mwamuzi alichezesha vizuri tu mechi ile, pamoja na mapungufu kama hayo ambayo kwa wenzetu VAR ndio ingemsaidia kuamua. Ile penalty ukiangalia alikuwepo Mdoe, unless ingesaidiwa na mshika kibendera msaidizi namba 2 kumuonesha kwamba ile ni mchezaji kakashika, lakini kwa engo aliyokuwa nayo ilikuwa sio rahisi. Alafu hata reaction ya wachezaji wa Yanga ikumconvince mwamuzi kwamba kuna kosa pengine limefanyika, kuna mtu kashika, angeenda kuuliza, lakini hata wachezaji wa Yanga na wenyewe hawakufanya reaction yoyote, kiasi ambacho mwamuzi hata naye hakuwa na sababu kwa kweli, wamemfungia kwa kweli hawajamtendea haki. Alichezesha vizuri sana ile mechi. Sasa sijui tunataka waamuzi wachezeshe mechi kama ile namna gani? Kulikuwa na makosa ya kibinadamu, makosa machache machache mno, lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa alikuwa vizuri, alikuwa vizuri tu. Kwa hiyo kwa upande wa mwamuzi binafsi naona hawajamtendea haki, kwa kweli hawajamtendea haki.
Naam, ni maoni hayo ya kocha Joseph Kana Kamfumu kuhusiana na baadhi ya adhabu ambazo zilitolewa hivi karibuni, na ameanza kuizungumzia adhabu ya Bacca pamoja na waamuzi hao.
Na Bacca yeye atakosa mechi ya Mtibwa, Tanzania Prisons, KMC, Namungo na Coast.
Yeah.
Kwa hiyo mechi ambaye atakuwa tayari ameshamaliza adhabu yake ni Simba.
Hii ni yetu sote.
Karibu kwenye ofisi ya maisha yako. Hii mbele yako ni fomu ya mafanikio. Tafadhali tusaidiane kuijaza. Jina lako?
Subiri kwanza, mimi sijui hata nianzie wapi.
Anzia ulipo. Simu yako ni chombo cha biashara, elimu na fursa. Sawa. Sehemu ya pili, kipaji chako.
Naweza kutengeneza mavazi mazuri, lakini tatizo soko, ndugu yangu.
Tumia Yas, tupia design zako mtandaoni upate wateja nchi nzima, kama sio dunia nzima. Kipengele cha mwisho, tunahitaji saini yako kuthibitisha kuwa uko tayari kuanzia ulipo.
Mafanikio hayamsubiri mtu. Mtandao wa Yas unakupa vifaa, huduma na intaneti ya 4G na 5G yenye kasi na iliyoenea kila kona ya Tanzania kukusaidia kufikia malengo yako. Hujui pa kuanzia? Anzia ulipo. Jiunge na Yas leo na uanze safari ya kuyafikia mafanikio.
Yes, anzia ulipo ndicho anachokwambia Yas. Nazungumzia mtandao wa Yas, zamani kufahamika kama Tigo. Yas anakwambia anzia ulipo. Una ndoto ya kuwa rubani, una ndoto ya kuwa mtangazaji, una ndoto ya kuwa DJ, una ndoto ya kuwa mchezaji wa mpira, mchezaji wa basketball pamoja na michezo mingine, basi Yas wanakwambia anzia ulipo.
Ulipo.
Anzia ulipo, hakika ndio hicho ambacho wanakuambia Yas. Tukuja hapa na kukupa vizuri kabisa kuhusiana na hicho. Tumetoka kumsikiliza kocha Joseph Kanakamfumu na Mwanaidi ulikuwa unaweka sawa hapo kwamba
Kwa mechi ambazo Bacca atazikosa, na ni mechi 5 hizi tayari, ambayo NASRI alisema huenda Namungo isiwepo, lakini Namungo iko ndani yake. Kwa hiyo adhabu yake itaisha, atakuja kucheza mechi tarehe 13 Disemba, ambayo hii itakuwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo.
Tarehe 13 Disemba.
Yes.
Kwa hiyo takriban miezi miwili na siku kadhaa Bacca atakuwa nje.
Kabisa.
Ambayo kwangu mimi naiona haina afya.
Ngoja niulize kwanza swali. Hii adhabu si inaingia mpaka kwenye kombe la shirikisho
Yeah, lakini ratiba bado ya kombe la shirikisho haijatolewa.
CRDB?
Kwa hiyo hatujajua kombe litaanza lini, bado haijatolewa.
Hapa katikati kunaweza ukawa kuna mechi ikitokea kama kutakuwa kuna mechi hapa, anaweza karudi before.
Lakini kwa nilivyoiona ratiba ya Yanga na baadhi ya mechi za Champions League, sidhani kama inaweza ikaingia hapa kati.
Na hapo hapo pia wakati unataka kuzungumzia haina afya kwa upande wa Bacca, mchezaji wa JKT Tanzania Mohamed Bakari naye pia amefungiwa idadi ya mechi 5 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam Lusajo Mwaikenda katika mchezo wa timu hizo ambazo zilikutana, ilikuwa ni JKT na Azam FC.
Ya mechi tano.
Kwa hiyo hapa ni tuna Bacca pamoja na Mohamed Bakari
Na nilichokuwa nakisema sio kwa wachezaji kuwaweka muda mrefu hivi inaenda kuwaathiri moja kwa moja.
kuhusiana na wachezaji kukaa muda mrefu.
Mchezaji kukaa miezi miwili karibu na nusu, maanake mechi inaenda kuchezwa tarehe, anarudi tarehe 13 Disemba. Inamuathiri sana mchezaji kukaa muda mrefu hivyo bila kucheza mechi yoyote ya kimashindano.
Na ligi yenyewe ndio imetoka kuanza. Of course mchezaji anakuwa fresh akilini, lakini bado anahitaji mechi kuipata ile fitness yake kamili. Kwa hiyo wakati mchezaji anaitafuta fitness yake kamili, anaenda tena kukutana na rungu la kukaa miezi miwili na nusu bila kucheza mechi yote ya kimashindano. Kwa anaenda tena kupoteza ile fitness ambayo alianza kuijenga kwenye hizi mechi tano za kimashindano ambazo zimeenda kuchezwa. Sina tatizo na hii rungu ambalo amepigwa Beka na Bacca, lakini shida yangu kidogo ni kwenye kanuni. Of course wao wametumia kanuni kutoa hizi adhabu, sio kosa. Lakini kanuni zinavyokuja na zikatumiwa hapo, mnaweza mkaona labda madhaifu yake na faida yake. Kuelekea msimu ujao zinaweza labda zikaangaliwa namna bora ya kuwalinda pia wachezaji. Of course mchezaji amefanya kosa, kwa mujibu wa kanuni inabidi apigwe hiyo adhabu, lakini pia wanatakiwa kuangalia upande wa pili kwa mchezaji inamwangusha vipi. Hawa wachezaji ndio pia tunawategemea hata kwenye national team zinapotokea international break hivi na zile. Kwa hiyo of course lazima iwepo njia ya kuwaonya wachezaji, lakini pia tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukawalinda bila ya kuwaathiri kwa kiasi kikubwa hivyo. Miezi miwili na nusu kwa mchezaji yoyote ni mingi sana, na kama federation na mamlaka yote wanakuwa lazima waangalie njia bora pia ya kuwasaidia wachezaji. Hatuwezi kuwasaidia kwa namna hii. Kwa hiyo sitoi lawama, ni kanuni ambazo zimetumika hapo, lakini kanuni sio masafa, na ndio maana ni vitu ambavyo vinabadilika msimu hadi msimu. Kwa hii kanuni kwa mara ya kwanza tu kutumika kwa Beka na Bacca na imeenda kuwaathiri wachezaji kiasi hicho, nafikiri kuna haja ya kwenda kuangaliwa na kuja na namna bora zaidi ambavyo tunaweza tukawaonya wachezaji, kuwakumbusha wawe wastaarabu wanapokuwa uwanjani, lakini kwa wakati huo huo tusiwaumize sana kiasi hichi. Naona miezi miwili na nusu mchezaji kukaa nje inamrudisha sana nyuma mchezaji.
Labda wamepigilia nyundo kwa namna hiyo hatim ili kukomesha kabisa matukio ya namna hii, ingawa pia mwamuzi wa mchezo huo Omari Mdoe naye pia ameondolewa katika orodha ya waamuzi katika mizunguko mitano kwa kosa.
Tulitegemea kuona wote wawili wakiadhibiwa kwa adhabu ile ile. Na pia kwenye mechi hiyo hiyo kulikuwa kuna matukio mengine ambayo yalikuwa yanaonekana yanahatarisha pia usalama wa wachezaji wengine. Kuna mchezaji alimnyanyulia buti la uso ambalo pia lilikuwa ni hatari, na kwa force ambayo alitumia mguu kupeleka hewani kwa nguvu ile unahatarisha pia usalama wa mchezaji mwenzako, lakini hakuna adhabu iliyotolewa pale. Kwa hiyo hayo matukio mengine pia wameangalia vipi. Kwa hiyo kuna double standards, kuna matukio ambayo labda kama Bacca ambayo amefanya na yeye kuna baadhi ya upande wa Yanga amefanyiwa, lakini hatukuona adhabu yoyote ikichukuliwa.
Na bahati mbaya kwetu ni tofauti na Ulaya. Ulaya mtu akiadhibiwa hivi anaambiwa bwana, una siku au saa kadhaa kuweza kufanyaje, kukata rufaa kupinga adhabu ambayo.
Za kuappeal. Sasa hiyo huwezi kuchukua nini kwa ajili iliyotumika hapo ni kanuni. Na ndio maana sisi tumesuggest sana kanuni zifanyiwe maboresho.
Na Jerison Pontian anasema jamani, tunaomba kanuni zitumike, sio busara. Mwaka jana mliwananga sana watumie kanuni, sio hizo busara mnazozi approach muda huu. Sio sawa, sio sawa kabisa. Mnakuwa hamjui mnataka
Yaani
Hakuna mtu anayetaka busara itumike hapa.
nini sasa.
Hakuna mtu anayetaka busara
Hapa ni kanuni,
na wala hakuna ambaye akasema Bacca asifungiwe hizo mechi.
itumike. Hakuna.
Lakini tulichokisema sisi baada ya hii kanuni kutumika na madhara ambayo tumeyaona, tumeomba maboresho ya kanuni. Na ndio maana ligi yetu haijawa na kanuni toka inaanzishwa mpaka leo zikawa zile zile. Kila siku ligi kanuni zake zinaboreshwa, na tunaomba pia kusuggest maboresho ya kanuni.
kuna maboresho.
Kwa kuomba sisi, yes.
Na huwa pia tunapewa nafasi ya kutuma.
Kwa hiyo sisi kuomba maboresho ya kanuni fulani ni kitu cha kawaida sana na ni tofauti kabisa na huyu anachokizungumza.
Ligi inapomalizika tunaambiwa kabisa tuma maoni yako.
Bana, shukrani sana. Tunarudi hapa na kuku.